Hey guys, hello everyone. Hope mko poa, hope mko salama tena. Nimerudi tena guys. Na sasa mimi nimekuja hapa nikiwa nimeshtuka. Sijui kama nyinyi mmeshtuka. Sijui kama nyinyi, sorry. Sijui kama nyinyi mumeona chenye nimeona mimi. Sababu yo, tell me why. Huyu jamaa anaitwa ni Dongo ama anaitwa nani? Huyu mwenye anafanya kazi kwa senior. Huyu jamaa anakuja vizuri, anapatana na huyu jamaa wa Illuminati. Kitu ya kwanza amemwambia, nataka damu yako. Na ako pale kuanza sasa kama ile yenye hata ya akina Chambe ni kama ilikuwa afadhali. Huyu ameanza tu polepole na hata Chambe na Elvis hawakuwa wanaona Bible, but huyu kitu yenye imenishtua anaona Bible vizuri. Anaona hiyo Bible vizuri mahali iko. Hiyo iko hapo ni holy water. Lakini kijana after amesikia hii ni asali niko nayo, so sikosangi asali. So jamaa anaambiwa vizuri, nataka damu yako. Unaona vizuri hii ni Bible. The moment umesikia mtu anasema nataka damu yako, unampea the second time ya nini ya kuweza kumsikiza venye. Ndio mjue guys, huyu ni ufala. And do you know, vitu zingine mkisikia mafans wengine wakisema ni acting, acheni tu aseme. Sababu vitu kama hizi, sisi huku ni kuonyesha mtu sijui amelalia akili, sijui akili yake imemwambia okay, unataka damu yangu, nikupe damu yangu, unipe pesa. Yani even I cannot be able to explain. The moment umeniambia unataka damu yangu, direct kwa akili yangu itagonga, huyu ni mtu mwenye si mzuri. Huyu ni mtu mwenye ako kwa mapepo, si ndio? Na direct naona Bible hapo. Kitu ya kwanza sitakimbilia kuchukua ile Bible. So, Bible iko hapo, holy water iko hapo. Na huyu jamaa si ati ajui huyu, wanamjua sababu last time wakati alikuwa kwa ofisi, I think huyu jamaa alikuwa. And the same same jamaa ni yeye pia walikuwa wamechukuliwa na Gaddafi tena wakiwa na Chambe. Tamaa ndio ilimuua fisi. Tamaa ndio ilimuua fisi. Hii ni fisi ambayo inauliwa na tamaa. And I think this guy ni yeye amekuwa akifanya kazi na Bravo. This guy has been the director of Bravo. Nikakumbuka kwa Bravo kulifamiwa kwa nyumba kama Bravo hayuko, kukasetiwa kamera, kukaekwa microchip na Bravo hakujua ni nani. Mwenye kutega hizo mitego mingi, je, anaweza kuwa alitumia huyu jamaa? So guys, saizi nikienda nikishikanisha, huyu jamaa anaweza uza hawa watu wote. Sababu huyu jamaa the moment tu atapewa 500 atakubali kuonyeshana. Saizi ndiye huyo tu ni pesa ameonyeshwa, hata ajui hiyo pesa inapatwa aje, hata ajui gharama ya hii pesa ni nini, hata ajui ni nini nitafanya ndio nifikie hii pesa, but tu yeye ameiona tu hivi na macho akaanguka nalo. Ameiona tu hivi akajua bas, hadi akaanza kuomba 200. Sasa ndiye huyo ametumwa kwa Charles. If somebody has the number of Charles, kindly let us alert them. Waambiwe wakipatana na huyu jamaa msikubali kumsalimia. Kwanza ningetaka akipatana na Charles hivi, Charles umgonge teke huyo jamaa aanguke mbali. Lakini pale ni lazima Charles ukuwe na Biblia juu watu kama hao wanakuanga na nguvu, si rahisi kuwa nini? Si rahisi kuwakamata. Umgonge teke aanguke na huko mbele. Sababu huyu jamaa ndiye atawauza. Sijui ni umaskini ama ni nini juu huyu jamaa huwa anachotwa haraka sana. Sijui kwani huyu jamaa kwao wako na shinda sana ama ni nini. Na Senior Dave ukiambiwa sio kila mtu wa kuajiri kwa ofisi, unasema tu wewe ni mtu wa kusaidia. Huyu ukicheza huyu ndiye ataonyeshana kwenye. Unaona huko umejificha senior, huyu ndiye ataonyeshana. Unasikia huyu jamaa anaitwa Master amesema nini? Hataki kukaribiana na Elvis. Na akaambia huyu jamaa usijaribu kukaribiana na Elvis. Reason being, Sababu anajua Elvis ni mtu wa kuomba, anajua ile ni moto. Anajua the moment utaenda kukaribiana na Elvis, Elvis atajua. The moment atamkaribia hivi Elvis, signal yake itamwambia huyu mtu si mzuri. That why amemwambia usikaribiane na Elvis. That why amemwambia sitaki Elvis. Nasikia nikiwa na machungu sana na yeye. Dunia ana push mambo ya kwenda Mombasa. Sio mambo na mambo ya kwenda Mombasa. Ni venye anajua pale kuna moto. Ni venye anajua kwa Elvis hauwezi kanyanga ovyo ovyo. So hata kama anakuja kupinga safari ya Mombasa itaendwa. Sababu sijawahi ona hata hapo paanguke waganga wanakaa aje. Sijawahi ona team Senior Dave imeshindwa. Sijawahi ona team Senior Dave imeshindwa. Mtu mwingine atakuwa mwepesi wa kupatwa na huyu jamaa ni Chambe. Chambe atatumiwa huyu jamaa. If huyu jamaa hataweza kuokolewa kwa maombi, huyu ndiye atatumika kuingiza Chambe kwa hawa watu. Sababu Chambe na huyu ni marafiki. Sasa unaona Chambe, Tycoon na huyu jamaa kuingizwa sasa hawa wawili itakuwa rahisi sana. Itakuwa rahisi sana. Alafu hiki kinatomboa siri kila kitu. Ati huku unajua kuna kuanga na kamera, hebu tuangalie kamera ziko wapi. Ati huyu unaona ni Jomba. Unajua Jomba ali... Yaani mimi huyu jamaa amenishtua guys. If kama hivi ndivyo kulalia masikio inakuanga, acha yangu niamkie. Kila mtu aamkie yake, usilalie. Maana ukilalia utakutwa network hazifanyi. Pesa tu unaona tu pesa hivi na pesa inakuchota. Je, ukiitishwa mtoto wako? Je, ukiitishwa mamako? Je, ukiitishwa familia yako yote? Then wakati imeisha ndio unakuja kurealize, oh, niliuza familia yangu nikafanya. Nilisema shetani ako kazi. Shetani ako kazi guys. Huyu jamaa ndiye anatumika. Huyu jamaa hata nimejua ni yeye alitumika kwa Bravo. Huyu hata anaweza kuwa ni yeye alikuwa zile kuku zilikuwa kwa Freddy. Huyu ndiye alipeana hadi namba ya Njomba. Si nimesikia huyu master akisema na sina, si unajua na kutumianga. Si hata jana unajua nilikutumia. Na direct akaenda kumuonyesha akina Njomba. Je, anaweza kuwa ni yeye alipeana namba ya Njomba? Ama ni Chambe anaweza kuwa alipeana namba ya Njomba? We are eager to know that. Sababu saizi Njomba anateseka kwenye hako sababu ya mtu alijitolea tu akaona acha nipeane namba yake. Na hii kundi ni kubwa. Hii kundi ni kubwa. Hawa watu si eti wawili ama watatu. Hii kundi ni kubwa. Na that why nilisema huyu na hata wenye wako na akina Jomba ni timu moja. Na kuna wengine wengi wenye walikuwa wamechota hadi wamebeba Charles last time, ni timu moja hii. Hii timu ni kubwa sana. So Senior Dave, hata ujifiche wapi, unafaa utokee uanze maombi mapema, ama mahali popote ulipo, anza maombi juu si kuzuri. Uko kwenye unajificha, watajua tu. Watajua tu, ni uombe wasikupate. Ama wakati watakupata, wakupate ukiwa umejipanga, ukiwa strong kimaombi. Sababu hapa ukikutwa tu hapo mkepe empty, sini hakutakuwa kuzuri. Mtu ako na namba ya Charles aambie Charles. Yeye ndiye target, ndiye aweze kupeana hizo pesa. Oh my God, oh my God. Mimi guys sijui kama mmeshtuka. Nilikuwa nashangaa hiyo Bible iko hapo. Si hata uchukue Bible ukemee. Ama by the way huyu jamaa amekubali tu kuingia tu rahisi tu. Juu ameona madola. Anyway, kumbe madola ni ya shetani. Na mbona watu wa shetani wanatumia dollars? Ama dola si pesa halali? Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi.
We meet to the next video. Na mniambie if kama dollars ni pesa halali ama ni nini.